Mambo matano ya kuepuka ili usichuje kwa mwanaume hususani wakati wa kufanya faragha. Ni muhimu sana kujua kwamba wewe mwanamke kuna mambo matano ambayo unatakiwa uweze kuyaepuka ili usiweze kuchuja kwa mwanaume hususani wakati mnapokuwa mnafanya faragha. Na ni muhimu sana kujua kwamba kuna wanaume wapo katika mahusiano, wengine wapo katika ndoa, hawapendi wake zao au ule upendo umetoweka kwa sababu ya haya mambo matano, kwa sababu ya kushindwa kuyaepuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo wewe mwanamke unatakiwa uweze kuyaepuka ili usiweze kuchuja kwa mwanaume hususan wakati wa kufanya faragha. Epuka, jambo la kwanza, epuka kulalamika wakati unapokuwa unafanya faragha na mwanaume. Hakuna mwanaume ambaye huwa anapenda kila wakati mnapokuwa mnafanya faragha na unalalamika, oh mara kubwa, oh mara naumia kila wakati. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo litakufanya wewe mwanamke uchuje kwa mwanaume, kwa maana mwanaume hupenda apate furaha wakati anapokuwa anafanya faragha. Kwa hiyo kama utakuwa kila wakati unalalamika kwamba unapata maumivu, unalalamika kwamba una dudu kubwa, itamfanya mwanaume ajihisi kama anakuonea, na pia itamfanya mwanaume akuone kama anakutesa wakati wa kufanya faragha. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanaume akuchuje katika swala la kufanya faragha. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kuliepuka la kulalamika ovyo ovyo wakati unapokuwa unafanya faragha. Na pia jambo la pili, epuka kumpa mwanaume bao moja alafu bao lingine unamwambia au mabao mengine unamwambia kwamba siku nyingine au kesho. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo litakufanya au litafanya mwanaume akuchuje kwa sababu au uchuje kwake, kwa sababu ataona kama umjali, kwa sababu mwanaume yote hupenda kufanya faragha mpaka atakapochoka. Kwa hiyo wewe unapokuwa unampa bao moja alafu unamwambia kwamba siku nyingine, inamfanya mwanaume kumkata kiu, hali ambayo itapelekea huyo mwanaume kuona kwamba haumjali. Kwa hiyo ataanza kukuchuja au utaonekana unachuja kwake kwa sababu ya hilo jambo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kuliepuka la kumpa mwanaume bao moja. Na pia jambo la pili, epuka kutompa ushirikiano mwanaume wakati unapokuwa unafanya faragha. Unapokuwa unafanya faragha, epuka kutompa ushirikiano. Unakuta mwanaume kila wakati mpaka kwambie katika, kila wakati anakuambia geuka staili hii, kila wakati, yani yeye kila wakati mpaka akwambie jambo pasipo wewe kuonyesha ushirikiano. Hii ni mojawapo wa jambo ambalo litafanya mwanaume akuone kwamba una thamani na uchuje kwake. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kuliepuka sana wewe mwanaume, mwanamke. Na pia jambo lingine, epuka kuona kinyaa wakati unapokuwa unafanya faragha. Mapenzi ni uchafu. Mwanaume kama anapenda kunyonywa amnyonye, kwa sababu hilo ni jambo mojawapo ambalo linastahili wakati unapokuwa mnafanya mapenzi. Kuna wanaume ambao wanapenda kunyonywa, unatakiwa wanyonye. Au kama mtu mwanaume anapenda kupigwa denda, fanya hivyo, kwa sababu ni mambo ambayo kuna baadhi ya wanaume wanayapenda, kuna wengine hawayapendi. Kwa hiyo wakati unapokuwa unafanya faragha, kama mwanaume anapenda kunyonywa, mnyonye. Kama mwanaume anapenda denda, mpige denda, kwa sababu ni jambo ambalo kama hautoliepuka litakufanya wewe mwanamke unayetazama uchuje kwa mpenzi wako au kwa mume wako. Na pia jambo lingine, epuka kuvaa manguo ambayo ni hayaeleweki. Yaani unapokuwa unataka kufanya faragha unakuwa umevaa manguo ambayo yani unakuta ni magauni ya miaka ya 80 huko. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo litafanya mwanaume akuchoke au uchuje kwake, kwa sababu hauna mvuto. Kwa hiyo ni epuka sana kufanya hili jambo. Kama unahitaji ushauri au video za faragha, na pia kama unahitaji kupata kilainishi ambacho kitakusaidia wewe wakati wa kufanya mapenzi, kisha unanicheki WhatsApp. Kumbuka pia unaweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Hakikisha unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kinauza shilingi 15,000. Kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Hakikisha unaicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania hakikisha unaicheki kwa namba jumlisha 255 713 72 87 36. Kama utahitaji kitabu nitakutumia kwa PDF kwa yule ambaye yupo nje ya Tanzania. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.